Ambayo nataka twende tuangalie, alafu twende tukaombe Mungu. Kuna ujumbe mmoja ulikuwa Mungu amenipa jana, kaniambia siri moja au jambo moja kwamba kuhusu Injili, kuhusu kuhubiri Injili. Hatuhubiri kwa sababu watu wanataka wahubiriwe. Hatuhubiri kwa sababu watu wametuita tuwahubirie, na hatuhubiri kwa sababu watu wameamini. Hapana, tunahubiri kwa sababu ni agizo la Mungu. Tunahubiri kwa sababu ni agizo la Mungu, ili hao watu waweze kubali na kupokea hilo neno linalohubiriwa, kwa sababu Injili haikutoka kwa mwanadamu, imetoka kwa Mungu. Na kuhubiriwa sio kwamba wanadamu wamekaa kikao wakamwambia Mungu, naomba ututumie mwana wa pekee Yesu Kristo aje atuhubirie Injili. Ni Mungu ameona kwamba hao wanadamu wanastahili wasikie neno hili. Watakaposikia ndipo wale watakaosikia watabadilika, wale watakaoamini wataamini, na wale watakaookoka wataokoka. Kwa hiyo na sisi wajibu wetu ni kuhubiri. Haleluya! Wajibu wetu ni kuhubiri kama kanisa, kama wateule wa Mungu tulioitwa. Wajibu wetu ni kutekeleza kile kusudi la Mungu ambayo Mungu ametuagiza tuweze kufanya. Lakini shida moja leo ni nini? Tunasubiri watu ndio wakubali, tunasubiri watu ndio waseme njooni mtuhubirie. Hiyo sio Injili. Hebu nikuulize swali wewe. Wewe ulipookoka ni uliagiza mtu ukasema niitieni ile mchungaji aje anihubirie nije niokoke? Kuna mtu ambaye amemwagiza mchungaji au mhubiri yoyote kwamba aje amhubirie ndio aokoke? Tulisikia mtu anahubiri, tulisikia Injili ikahubiriwa, ukaguswa, ukasikia, ndipo ukaamua ukasema acha niungane na hii, maana mbona naona kama hii habari ni nzuri. Sasa na sisi tunapaswa tuhubirie wengine, maana hawezi kuja kutuita kwamba naombeni mtuletee. Tunatakiwa tuhubirie Injili na wengine nao wapokee. Haleluya. Wana wa Israeli, Farao akumwambia Mungu au Musa, ondoeni watu wenu waondoke. Hapana, ni Mungu alisema na Musa akamwambia, nenda kamwambie Farao awachie watu wangu waende. Na Farao alikuwa hataki watu waondoke. Bwana saidie. Hebu tuangalie kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10 na kuendelea hadi 13. Hebu naomba nisomee mtu mmoja, nisomee Isaya 46 mstari wa 10 na kuendelea.
Isaya 46 mstari wa 10.
So.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado,
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani na za kale
mambo yasiyotendeka
mambo yasiyotendeka bado, nikisema
bado, nikisema, shauri langu litasimama,
shauri langu litasimama,
nami nitatenda mapenzi yangu yote.
nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Nikiita ndege mkali kutoka mashariki,
Nikiita ndege mkali toka mashariki,
mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali.
mtu wa shauri langu toka mbali, naam nimenena,
Naam, nimenena, nami nitatekeleza;
nami nitatekeleza, nimekusudia, nami nitafanya.
nimekusudia, nami nitafanya. Nisikilizeni, ninyi mlio na moyo shupavu, mlio mbali na haki.
Nisikilizeni enyi mlio na moyo chupavu, mlio mbali na haki. Endelea.
Mimi ninaleta karibu haki yangu,
Mimi naleta karibu haki yangu, haitakuwa mbali,
haitakuwa mbali, na wokovu wangu hautakawia.
na wokovu wangu hautakawia.
Nami nitaweka wokovu katika Sayuni
Nami nitaweka wokovu katika Sayuni kwa ajili ya Israeli, tukufu wangu.
kwa ajili ya Israeli utukufu wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Biblia inasema tangazieni mpaka mwisho, na Mungu anasema kwamba shauri langu litasimama na kusudi langu, yani ile ambayo nimekusudia nitafanya. Alafu anasema wokovu wangu umekaribia, haikawii. Haleluya. Wokovu wangu haifanyaje? Haikawii, imekaribia. Sasa hiyo wokovu iweze kufika, iweze kutimia, sisi kanisa ndio tunapaswa tusimame kuhubiri Injili. Haleluya.
Amen.
Malizie, maana sio kwamba nahubiri. Malizie kwenye kitabu ile cha Kutoka 3 mstari wa 12. Namba tusome Kutoka sura 3 mstari wa 12 na kuendelea.
3:12. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
Bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe,
na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii:
na dalili itakayoonyesha kuwa nimekutuma ndio hii,
utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri,
itakapokuwa umeshatoa hao watu katika Misri,
utamwabudu Mungu katika mlima huu.
utamwabudu Mungu katika mlima huu.
Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu, tazama,
tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli
nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia
na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
Akasema, hivyo ndivyo utakapoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
mimi niko amenituma kwenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Musa, ili nenda, maana niko pamoja na wewe, na dalili itakayoonyesha ni hii. Ukiendelea kusoma kianzia hapo mstari wa 19, Mungu anamwambia hapo Musa, najua kwamba huyo mfalme wa Misri atawapa ruhusa mwende. Na anasema kwa mkono wangu nitanyosha mkono wangu nitampiga, alafu baadaye atawapa ruhusa mwende. Haleluya. Utasoma kwa wakati wako yote. Kwa hiyo tunatakiwa twende tukaombe Mungu. Mungu akapate kuamsha tena watu wanaohubiri Injili, kwa sababu sasa hivi watu wanahubiri vitu vyao, sasa hivi watu wanahubiri haja zao, watu wanahubiri masilahi yao, hawahubiri tena ile Injili inayoleta wokovu, inayoleta wokovu. Twende tukaombe Mungu akaweze kuamsha tena. Hapa Musa anaambiwa dalili itakayoonyesha, na wewe unatakiwa, kama ni wewe, kama ni mimi, kama ni mwingine, natakiwa tuamke tuweze kuhubiri Injili, kama ilivyosema kwenye kitabu cha Isaya kwamba wokovu wangu umekaribia, haikawii. Haleluya. Angalia sio kaachwa. Naomba tusimame.